BMG pamoja daima.
Tutumie fursa hii, wachimbaji pamoja na wizara na sisi serikali, kuendelea kuimarisha usimamizi wa sekta hii ya madini, ikiwemo kudhibiti wizi, utoroshaji na biashara ya magendo ya rasilimali zetu za madini. Na mojawapo ya maeneo mnayotakiwa kuimarisha ambayo ningependa muisimamie kwa karibu zaidi ni kwenye mgodi wetu, mbali migodi yetu ya dhahabu, lakini waziri, kwenye mgodi wetu wa Tanzanite. Kama tunavyojua kwamba Tanzanite, Mungu alipendelea Tanzania peke yake dunia nzima. Ni madini yanayopatikana Tanzania tu. Lakini tunavyokwenda sasa, Tanzanite ni kama madini yanayochimbwa dunia nzima. Ukienda kwa majirani zetu kuna Tanzanite nyingi tu. Ukienda bara la Asia kuna Tanzanite nyingi tu. Kote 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 imesambaa duniani. Sasa hivi wakati umefika, na kama nilivyosema katika mikutano kadhaa kwamba rasilimali hizi alizotupa Mungu zinakwenda na kumalizika. Tanzanite yetu itakwenda na kumalizika. Inavyotumiwa na kuuzwa sasa haiendi vizuri. Kuna haja ya kukaa kuirebrand Tanzanite yetu, kuipa jina litakalotoa umuhimu au litakaloipa nini umuhimu au sijui cheo au utukufu Tanzanite yetu, upekee. Asante Tanzanite yetu. Lakini pia kuna haja na kuwa na mfumo wa kuidhibiti, kwamba kuwe na mashirika ambayo watadhibiti Tanzanite yetu. Tanzanite yote itakayochimbwa nchini inunuliwe na mwamvuli mmoja wa mashirika yanayonunua Tanzanite. Tanzanite yote iliyoko mikononi imilikiwe na mwamvuli huu, na mwamvuli huu sasa ndio ujipange jinsi ya kuuza Tanzanite yetu kwa uchache, kwa bei kubwa, kwa jina zuri, na Tanzanite yetu na Tanzania yenyewe ipate jina na ifaidike na madini yetu. Kwa nikuombe sana waziri, kaa na wawekezaji kwenye sekta hii, muone mfumo mzuri utakaoweza kuilinda Tanzanite yetu. Nasemea Tanzanite kwa sababu ndiyo zao pekee, madini pekee tuliyo nayo na tunaweza kuweka jina letu pale. Tuna almasi, tuna dhahabu, lakini nchi nyingi na zenyewe zina almasi, zina dhahabu, na hatuna utofauti wa pekee katika madini haya mawili. Lakini kwenye Tanzanite tuna upekee katika madini hayo. Kwa hiyo hiyo ni shughuli moja ambayo nakuachia. Kaa na wawekezaji muone jinsi mtakavyoweza kuidhibiti Tanzanite, kuipandisha hadhi na kurekebisha mauzo yake kwenye soko la dunia. Imetajwa changamoto zinazokwamisha ustawi wa sekta ya madini nchini, ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani au VAT kwa wachimbaji wakubwa, lakini pia wakati na wafanyabiashara wa kuuza dhahabu yao viwandani, pamoja na VAT na kodi ya forodha asilimia 25 kwa dhahabu inayoingizwa kutoka nje. Sasa haya ni mambo ya kisera na kisheria, tutakwenda kukaa na kuyatizama, lakini kwa vyovyote vile haingii akilini. Mtu anatoka DRC na kapu lake la dhahabu, viwanda vya kuyeyusha na kutengeneza dhahabu viko Tanzania, analeta mali ghafi nchini, unamwambia lipa VAT pamoja na kodi ya forodha, wakati sisi tuna uhaba wa mali ghafi. Kwa hiyo nadhani tukarekebishe, tupokee hiyo mali ghafi, tuzalishe katika viwanda vyetu, baadaye tutatoza hizo kodi zinazotakiwa. Lakini wakati mtu anakuletea mali ghafi unamwambia akulipe na hiki na hiki, nadhani tukalitizame vizuri.
Anayetaka kuleta dhahabu yake nchini alete hata kwa magunia, sisi tupokee, iingie kwenye viwanda, isafishwe, tutapata baada ya kusafishwa kwenye viwanda.
Mheshimiwa Rais, nafurahi leo kusema mbele yako kwamba kiwanda hiki ni kimojawapo ya viwanda vitatu vya refinery vilivyojengwa nchini. Hiki ndicho kikubwa. Kiwanda kingine kimejengwa Geita, tena kimejengwa na Mtanzania, ambacho kina uwezo wa kusafisha kilo 450 kwa siku. Hiki kina uwezo wa kusafisha kilo 480, na hiki kitapanuliwa baadaye, kitakuwa na uwezo wa kuzalisha kilo 960 kwa siku moja. Kiwanda cha pili kiko Dodoma na kampuni inayofanya kazi hapo inaitwa Eyes of Africa, kimekamilisha. Ni kiwanda kidogo chenye uwezo wa kusafisha dhahabu kwa kilo 30 kwa siku. Mapinduzi haya mama ni makubwa sana, na tunafurahi kwamba msukumo wako umetufikisha hapa. Tunakuombea kwa Mungu kwamba sekta hii iweze kwenda mbele. Mheshimiwa Rais, ulitueleza wakati tumekutana Dar es Salaam, madini haya kuna siku yataisha. Yatakapoisha tutabaki na nini mikononi? Ni swali ambalo tunajiuliza na wenzangu wote wizarani. Tutafanya nini ili manufaa ya uwepo wa madini kwenye nchi yetu yaweze kuonekana hata miaka ijayo inayokuja? Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kiwanda hiki kitaleta manufaa makubwa mno. Kwanza, mapato yataongezeka sana. Kwa hesabu tulizofanya, kwa kiwanda hiki kitakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu wake, mapato yatapanda yanayotokana na biashara ya madini hapa nchini mpaka bilioni 774. Halmashauri hii ya hapa inayohosti eneo hili ya Ilemela itapata zaidi ya bilioni 36 kwa mwaka, na shirika la madini la taifa litapata shilingi bilioni 21 kwa mwaka. Mama, mapato haya ni makubwa sana kutokea, na tunamwomba Mungu ndoto yetu hii iweze kutimia. La pili, Mheshimiwa Rais, nalotaka kuomba hawa wawekezaji wetu, naomba sana niwashukuru mno. Kwanza ni watu wasiovunjika moyo. Kuna mahali wanaweza kuvunjwa moyo, lakini hawa walikuwa na persistence. Wakati wote walitaka kuona jambo linatokea. Nakushukuru sana Anandi pamoja na wenzako, lakini nawashukuru sana shirika la madini la taifa STAMICO. Mheshimiwa Rais, shirika hili sasa limebadilika. Yale aliyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge alipo Mheshimiwa Kitandula. Tuliwahi kupendekeza shirika lifutwe. Nafurahi kusema kwamba Mheshimiwa Rais, kwa usimamizi wako shirika hili sasa liko mahali pazuri sana. Hata hatupati fedha hata shilingi moja ya kuliendesha shirika hili. Leo ni miradi yetu ya ndani inafanya kazi ya kujiendesha ili kwamba mwisho wa siku shirika hili liweze kupata gawio kwa serikali. Tunafurahi kukuambia Mheshimiwa Rais kwamba sekta ya madini imekua na mchango wake umeongezeka. Mwaka jana tulipokutana, mwezi wa pili tulipokutana Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais, mchango wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 5.2. Juzi wakati tumekwenda bungeni, Watanzania wameona mchango wa sekta ya madini umeongezeka na umefika asilimia 6.7. Imani yetu ikifika 2025 tutafika asilimia 10, lengo ulilotuwekea. Lakini kwenye makusanyo, Mheshimiwa Rais, tulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 526 kwa mwaka. Nafurahi kusema mpaka Juni 1 tumeshakusanya bilioni 544, sawa na asilimia 103 ya lengo tulilowekewa. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais, Mungu atupe neema na uzima na wabariki wachimbaji wetu. Lengo letu ni kukusanya shilingi bilioni 650, na tunamwamini Mungu inshallah biidhnillah tutalifikia lengo hilo.
Ujenzi huu ulianza tarehe 15 Machi 2020 na umekamilika Machi mwaka huu, na uzalishaji ulianza tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu. Mjenzi wa mradi huu mzima ni kampuni ya Kitanzania inayoitwa AQE Associate, na umegharimu gharama ya mpaka kukamilika itakuwa dola milioni 5.2 sawa na bilioni 12.2 za Kitanzania.
But also to ensure the production.
Mheshimiwa Rais, tunaomba kusaidiwa kuzuia kusafirisha dhahabu ambayo ni ghafi nje ya nchi ili dhahabu yote iweze kuongeza thamani ndani ya nchi yetu.